Daftari letu kwa wakati huu lina wapiga kura milioni 29,188,347, na kati ya hao walioandikishwa 29 na 59,507 wanatoka Tanzania bara na 128 840 wapo Tanzania Zanzibar. Hali kadhalika kuna wapiga kura 566,000 ambao wameandikishwa upande wa daftari la wapiga kura lililopo Zanzibar, yani la ZEC, ambao hawa nao watatumika kwa ajili ya kupiga kura za rais upande wa kule Zanzibar. Kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kati ya wapiga kura milioni 29 ambao wameandikishwa, milioni 14 691,743 ambao ni sawa na asilimia 50.33 ni wakina mama. Wanaobaki ni milioni 14,496,604 ambao ni wakina baba, sawa na asilimia 49.6. Kwa hiyo kina mama tumewapiku wakina baba katika uandikishaji katika awamu zote mbili hizi za uandikishaji. Chereko kwa kina mama kidogo. Haya, asante na washukuru. Aidha kuna watu wenye ulemavu kama ambavyo tumeambiwa na mwakilishi wa mwenyekiti wa tume hapa. Tume imekuwa ikitoa vipaumbele kwa makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum, na kama ambavyo wote tunakumbuka, safari hii katika uandikishaji kulikuwa kunachukuliwa taarifa za watu wenye ulemavu kwa malengo maalum, kwa maana ya kuweka strategia zitakazosaidia kuwafanya watu wenye ulemavu waweze kushiriki katika shughuli na michakato hii ya uchaguzi kwa wepesi. Na kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo, watu wenye ulemavu 13,211 wameweza kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kati ya hao 2,223 ni walemavu wasioona na wengine 4,911 ni walemavu wa mikono, na watu wenye ulemavu wa aina nyingine ni takriban watu 6,077. Tume inatoa wito kwa watu wote ambao wameandikishwa kuweza kujitokeza, na ni wajibu wetu sisi kama wadau ambao tumewakilisha makundi nyuma yetu kuweza kuwahamasisha wale wote walioandikishwa katika daftari kuweza kutumia haki yao ya kikatiba. Jambo lingine muhimu ambalo tume ingependa kuwafahamisha wadau ni kuhusiana na vituo vya kupigia kura. Vituo vya kupigia kura kwa mujibu wa tume vinapangwa baada ya daftari kuwa limekamilika, na kama ambavyo nimeeleza pale awali, watu milioni 29 wameandikishwa katika daftari, na tume imetoa maelekezo ya kisera kwamba kituo kimoja hakitazidi wapiga kura 500, na hii inalenga kutoa unafuu kwa wapiga kura wasikae kwenye mistari kwa muda mrefu, kwani jambo hilo linakatisha tamaa wapiga kura. Na kwa mujibu wa takwimu ambazo tunazo kwa sasa, tuna takriban vituo 80,155 nchi nzima. Kwa maana ya kuchukua ile milioni 29 ugawanye kwa watu 500 kwa kituo, tunapata watu 80,155. Na inatarajiwa vituo hivi ndio vitakavyotumika katika uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba 2020. Na katika vituo hivyo, vituo 79,670 viko Tanzania bara na vituo vingine vinavyobaki 1,485 viko upande wa Zanzibar. Lakini pia kama ambavyo inaainishwa katika katiba, tume katika mambo mbalimbali itashauriana na tume ya Zanzibar, na sisi tumekuwa tukiwategemea wenzetu wa Zanzibar kwa vituo vyao kuweza kuendesha pia chaguzi zetu. Kunakuwa na watu wa ZEC na watu wa NEC nao wanakuwa kule kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya NEC. Hivyo basi tutatumia vituo 1412 vya ZEC kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za uchaguzi. Jambo jingine muhimu kuhusiana na vituo ni kuhusiana na orodha ya wapiga kura. Kila mtu amejiandikisha, na kwa mujibu wa sheria zilizopo wapiga kura watapiga kura katika vituo walivyojiandikisha. Hivyo basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshatoa orodha ya wapiga kura, orodha ambayo ilitumika katika kuhakiki wadhamini wa wagombea.